Katika video hii nataka nizungumzie swala moja ambalo linawakumba watu wengi sana hasa YouTube wa Kitanzania. Ni swala zima la reused content. So, nimepita katika channel nyingi sana, kuna baadhi ambao wananitumia links ya channel zao niweze kuzipitia na kureview. Na swali unaniuliza, bro, nimefanya kila kitu, nimebrand channel na kila kitu kipo sawa, channel iko safi, lakini bado nimeliapply, nimeambiwa issue ya reused content. So, ni baada ya kugundua hilo nikasema kwa nini Watanzania wengi wanapata issue nzima ya kunyimwa monetization na kupata issue ya reused content. Lakini baada ya kupitia katika content zao nimekuja kugundua kwamba kuna kundi moja ambalo liko affected sana. Alafu pia katika kundi hilo moja wana style pia moja ya kutengeneza content zao. Kwanza kabisa kundi hilo ni lipi? Ni kundi ambalo huwa wana post content ambazo zinahusiana na news pamoja na entertainment ambazo zimerelate na news. Yaani inamaanisha kwamba watu ambao wanaposti habari, lakini hapo hapo pia wanaposti habari ambazo zimechanganyika na entertainment, yani wanaposti habari za mastaa, habari za udaku na kadhalika. So issue ya reuse inakuja wapi? Baada ya kufanya utafiti na kupitia chaneli nyingi, nimekuja kugundua kwamba hawa watu mara nyingi sana wanakuwa iko hivi. Mtu anachukua microphone, anaenda location, labda rais wa Tanzania anaenda kufanya speech ama anaenda kuzindua mradi fulani. So yeye anatoka anaenda na microphone yake, anaenda na rekodi ule mradi au anarekodi ile tukio. Ama let's say kuna msanii ana perform, anachukua microphone yake, wanaenda kwenye red carpet wanarekodi. Baada ya kurekodi anarudi nyumbani, anaweka logo yake, anaweka intro, ana upload. Huyo huyo amefanya hivyo, ana mwenzake pia walikutana location, na yeye alishoot kwa kamera yake, alishoot the same style, same location, umeona mtu yule yule, mazingira yale yale, anachukua ana upload. Kitu ambacho hawajui ni kwamba YouTube wanavyoziangalia hizi video si binadamu ambaye anaangalia, ni AI, yani artificial intelligence, yani tunasema ni kwamba ni ubongo ambao ni tusemeje, yani ni fikra ambazo zimetengenezwa kwa kompyuta. Kwa hiyo inavyopitia hizi video, ikiona tu kuna vitu vichache vinafanana, automatically inaweka tiki kwamba huyu amekopi cha huyu na huyu amekopi cha huyu. Sasa hivyo ndivyo vinavyosababisha reuse content. Watu wengi sana wanaposti channel zao, wanaposti content za habari, issue yao ya reuse kubwa ni hiyo. So kama tatizo ni hilo, ushauri wangu ni upi kwa mtu ambaye umepata hii reuse content? Ushauri wangu wa kwanza ni kwamba kama usha brand channel, umeweka logo, ume change thumbnail, umebadilisha description, umeweka kila kitu, lakini bado unapata kwamba reused content, you can't be monetized. Unachotakiwa kufanya ni kwamba fuata hii strategy. Nenda location, utakavyoshoot, utakavyorudi, hakikisha kwamba video ile umeifanyia uchambuzi. Ifanyie uchambuzi, halafu zile content ambazo umeshoot kazi yake zitakuwa za kusapoti ule uchambuzi. Let's say kwa mfano ukiangalia kwenye channel ya watu kama BBC, umeona, ama ukiangalia kwenye channel za michezo, kwa mfano kuna channel moja hivi inaitwa Oh My Goal, hiyo ya wazungu, ni kwamba wanachokifanya wanafanya commentation, wanaelezea kila kipengele. Let's say kwa mfano Rais wa Tanzania ameenda kufanya uzinduzi wa mradi fulani, kama nilivyosema, itatakiwa ufanye hivi. Kabla ya kuweka intro, jitokeze, elezea. Kwa mfano, karibuni sana katika channel ya Richstar, na wiki iliyopita tuliweza kupata fursa ya kutembelea katika mkutano wa waandishi wa habari pamoja na Rais wa Tanzania, ambapo alikuwa akizindua mradi fulani. Katika mradi huo rais amezungumza mambo mengi sana, lakini na hapo hapo alisisitiza mshikamano na umoja, lakini pia kuwasisitiza watumishi wa umma kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri miradi hiyo. Lakini kwa undani zaidi tungependa tuungane na ripota wetu aliyekuwepo katika eneo la tukio akitupasha zaidi. Then unaweka zile clip zinaweza kuonyesha. Kwa sababu gani? Maelezo utakayoongea hayo kuintroduce hiyo topic ama kuongea hiyo topic haviwezi kufanana na mwandishi wa media fulani, haviwezi kufanana na mtu wa kujitegemea kutoka sehemu fulani ambao wote mlikuwa katika eneo moja mkawa mna shoot. Kwa maana gani? Hapo mtakuwa kila mtu ana creativity yake.
So huo ndio ushauri wangu, hakikisha ufanyie hivyo, na baada ya kufanyia hivyo unaweza ukadelete video zote ama ukadelete baadhi ama ukaanza upya kwa kutengeneza video za kutosha. At least utengeneze video kama 10 ama 15 ama 20 ndani ya siku 30, watakuruhusu uliapply tena. Baada ya kufanya hivyo, na uhakika kabisa kwa asilimia kubwa channel yako itarudi kwenye monetization ama itakubaliwa na monetization tena. Asante sana kwa kuangalia video hii. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Naomba sana ufanyie kazi, utake action kwa haya mambo ambayo nimekuambia, kwa sababu yatakusaidia sana. Tukutane tena wakati mwingine.